Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Ruvuma kimezindua rasmi kampeni za uchaguzi mkuu wa urais, wa ubunge na udiwani katika viwanja vya Mchoteka, wilaya ya Tunduru Kusini, kikiahidi kuendeleza mafanikio makubwa yaliyopatikana katika sekta ya kilimo na miundombinu. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Ruvuma Odo Mwisho amesema chama hicho kimejipanga kutoa viuatilifu na salfa bure kwa wakulima wa mazao ya korosho ili kuongeza tija na kipato chao. Aidha, ameahidi kuwa serikali ya CCM itahakikisha changamoto za kukatika katika kwa umeme mara kwa mara zinamalizika katika mkoa huo.
Chama cha Mapinduzi kimedhamiria kuyaendeleza yale ambayo serikali ya awamu ya sita walikuwa wameyaanza na wanaendelea kuyatekeleza. Na nyinyi wana Tunduru Kusini, mafanikio makubwa tuliyoyapata, nyinyi mnafahamu kwamba serikali ya Mama Samia imetoa salfa bure kwa kila mkulima mwenye zao la korosho. Ametoa viuatilifu bure kwa mkulima wa zao la korosho. Ukiwa na korosho unapata salfa, ukiwa na vikorosho unapata dawa za kupulizia. Hiyo ndio serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ziko huduma za afya zimeongezeka ubora wake, ongezeko la madawa, elimu imeboreshwa toka shule ya awali, shule za msingi na sekondari. Maji pia, ongezeko la mtandao wa maji umeongezeka. Lakini pia ndugu zangu, swala la umeme vijijini mpaka ngazi ya vijiji, sasa tunaelekea kwenye vitongoji. Haya yote ni sehemu ya mafanikio ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kwa upande wake, mgombea ubunge wa jimbo la Tunduru Kusini kupitia CCM Injinia Fadhili Chilombe, ambaye aliwahi kuwa meneja wa shirika la umeme Tanzania TANESCO katika mikoa ya Mtwara na Morogoro, amekishukuru chama hicho kwa kumpa ridhaa ya kugombea. Ameahidi wananchi kuwa atakuwa mwarobaini wa matatizo ya umeme licha ya kwamba serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tayari ilitenga zaidi ya shilingi bilioni 150 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha kupooza umeme katika mkoa huo.
Lakini kwenye umeme pia kuna changamoto, maeneo mengi hayana umeme. Lakini hata kuunganisha umeme Tunduru badala ya 27,000 watu wanaunganishwa kwa 300,000. Na bahati nzuri ndugu zanguni, niwapeni taarifa kwa asiyefahamu, katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye hichi kipindi tunachokimaliza, Rais Samia alitoa shilingi bilioni 159 ambazo zinatumika kujenga kituo kikubwa cha umeme Tunduru mjini. Nataka niwaambie kwamba kamanda ameingia, kile kituo kinaenda kuisha.
Mimi nina imani kwa kupita yeye, tukimpa kura za ukweli, swala la umeme sisi hapa kama Ulaya, na naamini hautokatika umeme milele. Hilo tuna uhakika nalo na hakuna yeyote anayepinga, na ndio maana tuliposikia amepita yeye kwenye kura za maoni, sisi wote shangwe za vigelegele.
Nimefurahi sana katika huu uzinduzi, na katika huu uzinduzi nimejifunza mengi sana, lakini pia nimeona mgombea wetu sio msemaji, sio msemaji sana, kwa sababu yeye ni mtu wa vitendo tu. Kwa mtu kama huyu ndio ambaye tulikuwa tunamhitaji. Tunataka mtu wa vitendo, sio maneno. Maneno mengi hula vitendo, lakini yeye ameamua kuwa na maneno machache, vitendo kwa wingi. Kwa hiyo tunatumai kabisa atakuwa na mambo mengi sana kufanya katika mwaka huu 25 mpaka 30. Tunaamini tutampa kura zetu zote, miaka 5 kwa mama, miaka 5 kwa mbunge wetu Fadhili. Kwa hiyo tunaamini sana kwa uongozi ambao tumepata sasa hivi.